Kufanyiwa marekebisho. LSK ikitaka kujua ni jinsi gani serikali itapata ardhi ambapo nyumba hizo zitajengwa na ni mbinu gani itatumika wakati wa ugawaji wa nyumba hizo. Mwanahabari wetu Mevin Getembe alihudhuria kikao cha kamati ya fedha kilichohusisha washikadau wengine, na hii hapa ripoti hiyo kwa kina.
Let people be taxed, my friend, so that we may even benefit from this thing. Unajua inauma sana kupata mtu wa slum ni kama amebandikangwa lazima akaange kwa slum milele.
Ni kwenye kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa ikiongozwa na mbunge wa Molo Kuria Kimani, ilihusisha washikadau kutoka sekta mbalimbali na wananchi wa matabaka mbalimbali, wote hao wakilenga kujadili kuhusu ujenzi wa mradi wa nyumba za bei nafuu. Kimani alikadiria kuwepo kwa kibarua kigumu mbele ya kamati hiyo, kwani baadhi ya maswala tata yaliyoibuliwa huenda yakahitaji ufafanuzi zaidi.
Is that the BOM teacher will pay 1.5%, and then this shopkeeper will not pay 1.5%. But when those houses are built next there, then any of them is eligible. Which in fact, because this one is not paying 1.5% of their gross, then their net income is less. So actually then the people contributing may not be the ones benefiting because their incomes are depleted partly by the levies that is paid. Very, very interesting view. So tuko na kibarua. Haya.
Chama cha Sheria Nchini LSK kikiwasilisha ripoti kamili mbele ya kamati hiyo kuhusu ujenzi wa mradi huo, kinadai kuwepo kwa haja ya kufanyia baadhi ya sheria zilizopendekezwa hapo awali mageuzi, kwani kwa njia moja au nyingine huenda zikawaathiri baadhi ya Wakenya.
And so I think from a legal perspective, one of the questions we would ask is, does this law cure the unconstitutionality that you already have on record? Because the judgment is with us, isn't it? We can read it, and I believe anybody who does drafting like I do, when you're designing the law, one of the things you have to do is you need to comb through existing laws, including judgments that have been made, so that you don't do futile work.
Viongozi wa makanisa kwa upande wao wameunga mkono mradi huo, wakihoji kuwa utasaidia pakubwa kupunguza visa vya uhalifu.
Which I've already said, most people, they'll be involved in crime because I worked with them. They will say we have no jobs. So once you give these people the jobs, you have reduced the issue of security, insecurity in the land.
Baadhi ya maswala ibuliwa, washikadau kutoka sekta mbalimbali walitaka kujua iwapo nyumba hizo zitaafikia viwango vinavyohitajika na jinsi gani serikali itakabiliana na wale watakaohusika na ufisadi.
So as we are crafting this solution, again, and I reiterate, that is why you need the professionals right there. Because we can come up with these necessary solutions.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Kwingineko, mtazamaji, naibu rais.